Jinsi hali ilivyo katika ulingo wa kisiasa, kumekuwa na hali ya mshike mshike baina ya naibu wa rais na vilevile Rais William Ruto. Na hapa nilipo nipo katika kaunti ya Kisii. Nataka kuzungumza na wakazi wa kaunti hii waweze kutuelezea tu wanazungumziaje kuhusiana na jinsi hali ilivyo. Kumekuwa na muonekano kwamba kuna shida kati ya rais na vilevile naibu wake. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Kisii ambaye alipiga kura, wewe unazungumziaje kuhusu hali hii?
Asante sana Bwana Christine Otieno. Mimi kwa majina naitwa Samuel Nchangwa, mzaliwa wa Kisii, maeneo ya Wakilisi bunge ya Bonchari. Ukiangalia vizuri kuhusu hii serikali yetu ambao ni ya Rais William Ruto na naibu wake Bwana Nene Rigathi Gachagua, naona kama mambo hayaendi sawa. Kwa vile yaonekana tuliwachagua, tukawachagua vizuri. Hasa mimi ndio niwachagua, lakini yaonekana serikali haiendi sawa. Ni hili ukisikia watu wakigombana, hata bibi na bwana, ukiona watoto wakinunika kwa nyumba, ujue ya kwamba mambo sio sawa. Kwa hivyo naomba wana rais wetu William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua waache wakae pamoja ili waongee hayo maneno anasumbua wananchi ama anawasumbua wao wenyewe, waseme ili maneno atatuliwe, serikali iende sambamba. Ukiangalia wanasema miradi miradi, na hii miradi iwezi kufanyika ikiwa wanawanyikana. Ni ili waje pamoja, na wale ambao sana sana ningesema wale wanazunguka rais wasikize maneno. Huyu mwingine anakomplain kutoka pande hii, huyu anaitwa Vice President, wasikize ni nini inamfanya kama anajitenga. Tuliona siku nyingine rais akienda mkutano, kiti ya naibu wa rais inakaa bila naibu wa rais. Hivyo sio vizuri. Ningeomba rais naye wale wanamzunguka wamuelezee, naye asikize, asiye mgumu kusikiza maneno ya wananchi.
Asante sana. Shukrani. Wacha tupate wengine pia waweze kutoa kauli yao.
Asante, asante Kisii.
Hebu wewe unazungumzaje kuhusu hali hii? Naibu wa rais anasema hata aliweza kutolewa katika WhatsApp group. Wewe unazungumziaje?
Kwa majina mimi naitwa Mesha Kiyoge ambao ni kiongozi katika mji wetu wa Kisii Municipality, Kisii Market. Rais wetu wa Kenya, wa Jamhuri yetu ya Kenya, pamoja na Rigathi Gachagua ambao ni deputy wake, tunaomba jinsi mliokuja pamoja mkachaguana, tukapata rais president wa Kenya, pia tukapata deputy wake. So tunaomba sana tena mrudishe ile umoja yenye mliingilia nayo, ile upendo yenye ilifanya mkaingia kiti. Mnapoangalia hii Kenya imekuwa na mizozo siku mingi. Kwa kuna wakati tulipigania juu ya njaa, na sasa hivi Gen Z kaja ikaleta vita, so that Kenya imekuwa ni nchi ambapo imeharibika. Maendeleo, kuna yale ambao maendeleo mliotuambia mnaenda kutufanyia, tutaona hata malaika kutoka mbinguni. Tunaomba kile ambao mliozungumzia kianze kufanya kazi sasa hivi, na ikifika 2027 ikue kazi yenu imeonekana kazi mzuri. Asanteni sana.
Wacha tumalize na huyu mzee hapa ambaye alikuja mapema sana. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu kauli yako tukimaliza.
Kwa majina naitwa Ronald Okeyo kutoka Kisii County, resident ya Kisii. Hapa Kisii mimi vile naona siasa haimaliziki. Sasa naibu wetu na rais wetu, in fact when you started your politics mlianza vizuri sana. Hata mimi nikajisikia sasa tuko na viongozi shupavu. Kwa vile sisi tunaangalia, sisi hatutaki kujua hali ya community, kwa sababu tumeanza kuangalia kila community inataka kujiweka ati yeye ndiye ilichagua president wetu. Community ni wengi, tuko 42 tribes in Kenya, whereby every tribe participated in electing a president. So in fact we ask you to combine together so that we can move ahead. Kwa sababu president wetu wakati aliona jinsi wameingia, aliona jinsi ya kuleta uhusiano mzuri kwa Wakenya wote, amechanganya serikali ODM na UDA. Sasa kwa nini tena marumbano aanze? Inaonekana kuna uwivu fulani.
Asante sana.
Thanks, but I'm very much annoyed because I want Kenya to go forward. Thanks. Yeah.
Naam, ulivyosikia hapo.
Hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii wakizungumzia tu kuhusu hali ilivyo baina ya Rais William Ruto na vile vile naibu wake Rigathi Gachagua. Wanasema kwamba sio nzuri kwa taifa, na wao kama waliopiga kura wao walikuwa wanatarajia tu maendeleo kutoka kwa viongozi hao. Miaka miwili baada ya kuchaguliwa, hali ingali kama hii, na huenda hata ikakuwa mbaya zaidi kwa mujibu wa jinsi ambavyo wananchi wamezungumza hapa. Wacha tuelekee maeneo ya Nyahururu aliko Peter Mwango tuweze kusikia wakazi wa Nyahururu wanazungumziaje kuhusu mada yetu kuu siku hii ya leo.
Kusema mimi naitwa Njega Francis kutoka kaunti ya Laikipia. Nataka kusema ya kwamba tumehuzunishwa sana na vita ambao viko katika mlimani Mount Kenya, ya kusema ya kwamba kuna vita between the president and the deputy president. Tunaambia wajumbe ambao tulichagua, tafadhali mkitayarisha haya mambo mnafanya impeachment, ati mnataka kuimpeach deputy president, tunawaambia kama wananchi ya kwamba hata nyinyi tunawangojea ground, hata nyinyi tutawafurusha, na tunajua kura yetu tuko nazo ya kuwapeleka nyote nyumbani. Maana hakuna wakati tulisema watu kama wa Laikipia ati tumeungana tumesema ya kwamba ati tunamuondoa Rigathi Gachagua. Hiyo ni maoni ya wabunge wachache.
Hivi wameenda hawa wajumbe tuliwachagua waende wakatufanyie kazi. Hatuoni kazi yao kwanza. Tunataka kuona kazi yao kwanza, alafu hivi walienda kuimpeach ama kufukuza deputy president, kuangalia kama ni wao ndio tulituma. Tuliwatuma wote kutoka president mpaka pale chini. Na kwa hivyo sisi tunawaambia hivi, wafanye vile wanafanya, tunawaona, tunawangojea ground. Lakini tunasema Rigathi wa Gachagua tuko naye leo na kesho na kesho kutwa mpaka mwisho. Hatuachi Rigathi Gachagua. Rigathi wa Gachagua tumemshikilia na mikono miwili.
Tungetaka kusisitiza kwamba Deputy President apatiwe heshima ile inayofaa. Kwa hivyo wale wajumbe ambao walihudhuria kikao pale Panari tunawajua wote na tunawagojea hivi. Wapatie Deputy President wetu heshima inayostahili. Manake Deputy President tulimchagua kama vile tulichagua President kwa debe moja. Kwa hivyo wapatie Deputy President wetu heshima Rigathi Gachagua.
Deputy President asipigwe na watu. Watu wa Mount Kenya wameshikilia Deputy President hapa kwa mkono kwa mkono. Wao wengine wanaanza kuleta vita, waambiwa Mount Kenya sisi tuko na Deputy President na ndiye tunamngojea akuje atuoneshe vile tutafanya kazi, kwa sababu wale tulichagua hakuna kazi wanafanyia. Sasa hii ni siasa tu, na ile kazi tuliwapatia hawafanyi.
Na sisi tumesema yule Rigathi Gachagua, kazi ni nyingi, masaa ndiyo machache. Hivi karibuni hatatembea, ataondoka kwa kukimbia. Hatakimbia peke yake, atakuwa anakimbia hatua 5, anaangalia nyuma, kisha anaongeza mwendo kasi, anaenda mbio mbio akielekea kijijini mwake, because the country doesn't require a tribal deputy president. It requires a deputy president who will unite every part of our country, regardless of whether they voted for our government or they never voted for our government.
Chumba chetu cha UDA, serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Ruto, ya kwamba hii maneno ambayo wako wanasosana na Rigathi naibu wake, tunaomba ya kwamba watengeneze na watuongoze kwa njia mzuri, kwa sababu hawa wakisosana wenye tunaumia ni nani? Ni wananchi. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba watengeneze, maana tungali na safari ya mwaka ngapi? 3. Na tunataka amani, tunataka tufanyie watu wetu kazi vile tuko tunafanya mahali hapa.
Rais William Ruto, His Excellency, wakati nchi ilikuwa inayumbayumba with the so-called faceless, leaderless, he took a bold stand na akakaribisha Mheshimiwa Raila Odinga. You all know yale tuliongea hapa juu ya Mheshimiwa Raila Odinga. But that is a leader, and some people in his government are still opposing even today. But we have peace. You can't appreciate that? The Bible says in Proverbs 18:18 that election or casting of votes solves what? Umaliza nini? Mapishano. So mapishano iliisha, rais aweke nchi pamoja, kila mtu akue ndani, regardless of whom they voted for, and that is a mark of leadership.
Hii mambo ya impeachment inaleta maendeleo ya Kenya ipotee. Maoni yangu ama advice yangu kwa Rais William Ruto, Hii mkakati ya impeachment ya deputy president awache na tufanyie kazi ambayo tulipea kama Wakenya. Hiyo ndio maoni yangu. Na wabunge wetu, mi nataka niwahimize hizi. Wabunge muache hiyo maneno yenu. Na mi naona wabunge wanatoka Mount Kenya ndio wanachangia hii mambo mingi sana katika jamhuri yetu ya Kenya. Kama mko na tofauti yenu na Gachagua huko Mount Kenya, msituletee kama Wakenya. Fanyeni maneno yenu kama Mount Kenya. Kama mkubaliane na Gachagua, mpikane nyumbani, lakini mambo ya nchi muache nchi ikae mzuri.
Gachagua ambaye ni deputy president wa Kenya, wewe uko na budget ya kwamba unafaa usaidie rais wetu ambaye tulichagua na wewe pamoja. Tumetenga budget ya kwamba utufanyie kazi, lakini wewe umeanza kulia mambo la Mlima Kenya. Ndio sababu unaona hata wale wabunge wajumbe ambao wako pale kwa serikali wanaona ni kama ulichagua wewe utufanyie kazi kama Kenya mzima. Sisi tunasikia uchungu, wewe ukilia upande ya Milima Kenya, Mount Kenya, tuko na milima mingi sana. Hata hapa Rift Valley tuko na milima mingi. Tukienda Nandi ni milima, tukienda Western tuko na milima. Hii milima ambayo unatuambia kila siku, wewe uko na budget, fanya kazi, heshimu rais wako, fanya kazi ndio tupate kufaidika kama wananchi wa Kenya.
Napenda kuambia Deputy President, ungana na rais wako, ni bosi wako. Uona akitoka nje usiongee mbaya, mkikaa na yeye ongea pamoja na yeye, muelewane, mfanyie wananchi wa Kenya kazi, au kuchaguliwa kwa Mount Kenya kufanyia Mount Kenya kazi peke yake. Wakati mlikuwa unafanya campaign, Uhuru Kenyatta alikuwa anawaongelesha. Saa hii unataka, wakati mlikuwa unafanya campaign, Uhuru Kenyatta alikuwa anawaongelesha. Saa hii unataka kumuunga. Hebu mulete karibu, muongee na msuluhishe hiyo maneno. Si saa hii waanza kupendekeza. Sasa hii hatuko kwa kampeni ya 2027. Saa hii ni kufanyia wananchi wa Kenya kazi yenye ambayo tulikuchagua ufanye huko.
Kwa maoni yangu kuhusu mambo na impeachment ya deputy president, kama mimi Gen Z, Rigathi Gachagua anafaa aende nyumbani juu nikaa ameshindwa na kazi. So sisi kama vijana hapa Kericho hatukuchagua Rigathi Gachagua akuwe msemaji wa mlima. Tulichagua Rigathi Gachagua kama deputy ya president wa Kenya atujumulishe sisi wote wa Kenya kwa serikali. Lakini mahali amefikisha, ameanza kuongea mambo na mlima na anasema watu wasikuze mlima. So kama sisi vijana tunaambia Rigathi awachane na kiti ya deputy president, aende ashughulike na mambo ya Mount Kenya.
Nimrod Taabu, vitabu vya historia vya siasa taifa hili vinamworodhesha naibu rais Rigathi Gachagua kama mwanasiasa aliyehudumu kwa muhula mmoja pekee kama mbunge na kupania ama na kupanda ngazi kuwa naibu rais wa taifa hili. Tunao wakazi wa hapa kuzungumzia swala hili zima la masaibu yake naibu rais Rigathi Gachagua. Tupe maoni yako. Fahali wawili wanapozozana kwa kawaida nyasi ndio umia. Unapoona kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anaibua cheche kwamba amesalitiwa ama anahisi kusalitiwa na bosi wake, maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Lydia. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa naonelea kwamba president wetu na deputy wake walitafuta kura pamoja. Kwa hivyo hakuna haja ya kupigana, wangefanya kazi pamoja ndio tuendeleshe nini nchi. Na wakipigana huko juu, sisi ambaye tuko counties tunaumia.
President, mlifanya kampeni na Gachagua kisha mkapata kura, tukawapea kura na moyo moja na tukaona kwamba mtakuwa viongozi wetu, then mtakuwa wa leaders, mtakuwa president. So what is the problem? Mmefika katikati mnajikawa, kumaanisha nyinyi wenyewe hamuko tayari kwa uongozi. So kenye ningependa muweze kurudiana kama president, mkae chini na Gachagua, mufanye, mtuendeleze bora tupate maendeleo. Mnapososana sisi unyasi tunaumia, ambaye ni wananchi wenye wako chini. Mkaweza
Wandani wake Rigathi Gachagua wameibua tetesi kwamba pana njama ya kumbandua kama naibu rais. Maoni yako?
Tunapoona vile wanapoanza siasa ni chafu, siasa ni mbira. Huenda wanakuwa na mpango ya kumuondoa, lakini ningeomba ya kwamba rais, mliomba kura na Gachagua na mkaenda na miguu moja, muweze kurudiana, mtoe picha mzuri. Tazama nchi za nje wanawatazama kama serikali ya Kenya, wanapoona mnapososana kukawana, Wanasema nini kuhusu serikali yake? Kumaanisha hata ile mafadhili tunatoka nje hatutapata.
Kufanyike nini kuona kwamba hili joto ama malumbano haya kati yake Rigathi na Rais William Ruto yanaweza kusuluhishwa?
Mimi ninaona ya kwamba kwa sababu tunaposema ya kwamba kutafanyika impeachment ni kumaanisha ya kwamba hii serikali yote ya UDA inasenda nyumbani, tutafute serikali nyingine mpya, kwa sababu wakishindwa kufanya kazi pamoja ni lazima tutafute viongozi watakaoshikanisha Wakenya pamoja.
Nimrod Taabu, ndizo kauli za wakazi wa hapa gatuzi la Samburu kuhusiana na malumbano haya na masaibu yanayomfika naibu rais Rigathi Gachagua, na kile ambacho wanasema ni kwamba pana haja ya mwafaka kutafutwa ili kuona kuwa malumbano haya yanaweza kusitishwa na viongozi hawa kuwatumikia Wakenya waliorauka majogoo kuelekea katika vituo vya kupiga kura na kuwatendea haki, kuwachagua kutoa uongozi wa taifa hili ili kuongoza taifa hili.
Naam, kwa sasa nimesimama katika mji wa Bomet ambapo nimezingirwa na wakazi wa eneo hili ambao wakati ule wa uchaguzi waliweza kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza, ila hali tulio kwa sasa ni kwamba hatujui iwapo doa imeingia kwenye ndoa ya Kenya Kwanza. Tumeona kuna watu fulani ambao wanafununisha kwamba wanataka kumbandua naibu wa rais. Hatujui ni nini ambacho kinaendelea, ila ningependa tu nisikie maoni ya wakazi hawa, nisikie wanalipi la kusema.
Mi naitwa Bernard Cheruiyot, mi ni mkaji wa Bomet. Sasa tuna shida na hii ndoa ya rais na naibu wake. Wakati walikuwa campaign, walituahidi wanatufanyia maendeleo, lakini tunashangaa saa hii ndoa yao imeisha. Sijui mara Mount Kenya, mara Rift Valley, mara sijui impeachment. Na wakati waliomba kura hatukusikia ndoa yao ya WhatsApp kuondolewa ama kuingia WhatsApp. Sasa tunaomba rais, tunataka maendeleo Bomet. Juzi ulikuja Bomet ukazindiwa lami, lakini lami tumeshuhudia saa hii ni 300 meters. Sasa rais, wachana na hiyo mambo ya fitina ya wabunge, mara impeachment, mara sijui mnataka kuondoa naibu wa rais. Amukukuja Bomet mutuitishe mambo ya kutengana na naibu wa rais.
Maoni yangu ni asa, wakati president alikuwa pamoja na Gachagua, mlikuwa mmefanya ndoa pamoja. Sasa ikawaje sasa hii ndoa sasa imekatika? Ni nini sasa asa imefanya mtengane? Na tulikuwa tunataka muwe kitu kimoja ili maendeleo ifanyie wanadamu. Kwa hivyo watu wakitengana, hakuna maendeleo itafanyika nchi ya Kenya.
Kitu mi naomba kwa hawa president na deputy, kitu ya kwanza waheshimu Mungu. Wakati walipewa kiti walienda kushika Biblia, wananchi wameteseka, mambo ya strike every now and then, teachers, doctors na kila pahali imesambaratika. So mi naomba kati ya hawa wawili waheshimu Mungu na waheshimiane. Tukisema Mlima Kenya ni kama Rift Valley, ni kama Northeastern Province, hapo ni Kenya. Sasa tukisosana hivi hivi, wakisosana hivi hivyo hivyo, watu wenye wako chini, raia ndio wataumia, wataumia.
Ni maoni tu ya baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao wanasema kwamba kuna haja ya serikali ya Kenya Kwanza kuwatimizia ahadi ambazo waliwaahidi wakati ule wa uchaguzi, bila tofauti zao za kisiasa waweke kando ili wafanyie kazi wa Kenya kulingana na ahadi zao. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kurejesha studioni.
Naam, kauli na maoni ya wananchi kuhusiana na masaibu yaliyomkumba naibu rais Rigathi Gachagua. Tunakamilisha maoni yetu, lakini pengine kauli za mwisho tu. Kuna athari gani wakili, iwapo naibu Gachagua atakuwa ni mwenye kudhalilishwa, kuondolewa serikali? Kuna athari gani yake yeye kuondolewa na watu kuwa na imani na serikali hii kusonga mbele?
Nimrod, ujue ya kwamba sisi kama wananchi ndio tunaumia kwa hii mchakato unaendelea saa hii, sisi ndio tunaumia. Na ukumbuke Uhuru Kenyatta alisema tukifanya uchaguzi president hana muda ya kufanya kazi. Mwaka 2 anajaribu kusettle watu, mwaka ingine 2 ndio anajaribu kufanya kazi. Sasa mwaka 2 William Ruto amejaribu kusettle watu, sasa ila amesettle, sasa wameanza fitina. So sisi ndio hatuna bahati kamwe. Kwa hivyo mimi naonelea ya kwamba kusema kweli vile watu wameongea, hawa wawili Kwa sababu ama kwa ile yani wafanyie watu kazi, wawachane na hii fitina ya kuongana wao wenyewe kwa wenyewe.
Naam. Asante sana wakili. Wakili Echesa, kwa mtazamo wako, wanasema kwamba siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Je, kuna matawi ambayo Rigathi Gachagua anaweza kushika ambayo itakuwa ni ulinzi wake kisheria kwenye mchakato huu?
Matawi mawili yamesalia kwa Rigathi Gachagua. Tawi la kwanza ni mwananchi wa kawaida wa Mlima Kenya ambaye Rigathi anaweza kumshikilia ili atafute hisa kwa serikali zijazo kwa kumtumia. Tawi la pili ni tawi la mahakama. Iwapo mchakato wa kumwondoa utaanza, basi ataenda mahakamani. Lakini la mwisho ni kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua afahamu kwamba yule ambaye viganja vyake vililambwa na roho wa ukarimu hapaswi kukosa kunyenyekea kila mara. Naye Rais Ruto afahamu kwamba hii ni ndoa aliyojiingiza na Rigathi Gachagua, na kisiasa ni ndoa ya miaka 5. Iwapo ndoa hii ina matatizo, basi wavumiliane, walee watoto hadi mwaka 2027, watalakiane kwa umma.
Wakili Echesa, asante sana. Wakili Ishmael Nyaribo nasema asante sana. Tutakuwa na mada kama hii wakati mwingine, manake mchakato kama alivyosema mawakili hapa kwamba ni mchakato wa kisiasa na utakuwa unaendelea kwa muda mrefu. Letu ni kupigia darubini, kulipa jicho na vile vile masikio. Tunakamilisha mada yetu ya kwanza ambapo tulikuwa tunaangazia masaibu ya Rigathi Gachagua, naibu rais. Kwa sasa hivi tunazamia mada nyingine ambayo inahusiana na gharama ya kufanya biashara hapa nchini kwa wafanyabiashara. Lakini kufanya hivyo ni wapishe wenzangu kuondoka. Hebu tusikize kauli za mwisho tu kutoka kaunti ya Nyamira kuhusiana na masuala yanayomkumba naibu rais.